Mũnene Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ũrĩa Ngai wĩ hinya Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ũrĩa Ngai wa igũrũ Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ũrĩa Ngai kĩhoti Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Tũrĩ ndungata ciake Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Tũrĩ kanitha wake Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Tũrĩ rũrĩrĩ rwake Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ngai ũrĩa ũtũteithagia Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Nĩwe tũmũtũũrĩre Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Nĩwe ũtũgitagĩra Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Nĩwe ũtũhonokagia Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Athuri tũrĩ a Ngai Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Atumia tũrĩ a Ngai Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ahunjia tũrĩ a Ngai Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ithuothe tũrĩ a Ngai Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ngai wa Iburahĩmu Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ngai ũrĩa wa Isaka Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ngai ũrĩa wa
Tunatembea, tutembee, tuharakishe mguu, tuharakishe mguu, ndivyo tuweze kumkabidhi bishop wetu. Hii ni siku tuligojea sana. Situpigie Baba Lea makofi. Si amefanya kazi mzuri.
Asante. Bwana asifiwe. Niwasalimu wenyewe wanasema mjambo. Nashukuru sana kuona nyuso zenu na nasema asante, mbarikiwe sana na mnakaribishwa sana, na kwa sababu sitaki mkae hapa nje, naomba tu nikaribishe Bishop.
Amen.
Tuanze hapa. Karibia pamoja na ofisi yako yote, tukaribie, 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 na sisi sote tupige makofi. Na Bishop anapofungua hii makazi ili atufungulie gate, si nyumba, gate.
Gate kwanza.
Karibuni, karibieni, karibieni, karibieni. Kuna mic yako.
Asante. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya kutuleta katika lango la boma hii. Nimesikia ilikuwa inaitwa site. Sasa tunataka kutoa usite, eh? Na tunafungua geti hii kuwa geti ya makazi ya mtumishi wa Bwana katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Shangilie, shangilie. Wimbo gani? Wimbo.
Hebu tushukuru.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ngoja tunaomba.
Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo tunakuheshimu sana kwa sababu ya shughuli za siku ya leo.
Amen.
Umembariki mtumishi wako na mahali ambapo atakuwa anaingia na kuita boma yake.
Amen. Amen.
Tunatangaza maneno haya Bwana, adui wote wakimfuata nyuma, wakifika katika malango haya wakose namna ya kuingia na kwenda beyond, kwa jina la Yesu Kristo, yakuwe malango ya baraka.
Amen. Yes. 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 Amen. Amen.
Ukiingia watu wenye mahitaji.
Mtuletee Assistant Bishop wimbo.
Nĩgũkena, nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩamũre maĩndĩ matananoga. Nĩgũkena, nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩamũre maĩndĩ matananoga. Tiga nĩwe tũngĩrĩ kĩ, tũkĩrĩ aũ, tũngĩtanagia naũ ithe wa maroho maitũ. Tiga kena, nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩamũre maĩndĩ matananoga. Owe mũtũhei muoyo mũtũra.
Asante, asante. Na nataka kuchukua nafasi hii niushukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu kazi hii kama sio Mungu haingewezekana. Kweli, kusema ukweli, tumechukua muda, lakini kwa huo muda wote Mungu hata hajatuacha, amekuwa pamoja nasi. Shukrani za pili, napenda kumshukuru Bishop kwa sababu ndiye amekuwa Barnaba wetu wa kanisa letu la KAG Matunda. Tulipokuwa tumelemewa, hatujui wapi tuende wapi tuanze namna gani, majuzi tu kama miezi 6 hivi alikuja na kaita leaders wote wa kanisa, tukaketi chini tukakunywa maji pamoja, akatu encourage sana, tukaanzisha hii kazi na siku ya leo imekamilika. Tupige Yesu makofi.
Amen, amen, amen.
Tupigie Bishop makofi.
Amen, amen.
Kwa sababu tangu siku hiyo hatukusimama. Napenda kuchukua nafasi hii niseme ya kwamba tulipoanza project hii tuliita Teka Baraka, na sio jambo tulijadiliana. Mawazo ilikuja tu kwangu, sijui, I don't know how, na nikasema ya kwamba tuiite Teka Baraka, na tuliita Teka Baraka kwa jina la Yesu. Na mimi ninaamini hata kama sisi sio sisi zote tumepokea baraka, wengine wetu, hasa mimi, kuna baraka nimepokea katika utumishi wa kazi hii, na wengine wengi mahali hapa, na zingine nyingi ambazo zitakuja. Bwana asifiwe. Shukrani zingine nataka nishukuru Assistant Bishop. Ako wapi simuoni? Wacha tumlete kwa wimbo kwanza afike hapa. Wekeni nafikiri ako karibu na sisi. Karibu. Haya, mleteni kwa wimbo.
MC harakisha.
DJ.
Haya, tunaomba watu wote wa kanisa, wa mama, sisi wote sasa tuende pale tulete assistant bishop wetu, tulete pastor wetu, tulete presbyter wetu, alafu tulete mwenye nyumba. Mnajua mwenye nyumba ni nani? Sasa wamama nini? DJ yuko sawa? Bado. DJ usituangushe. Hii lazima tugoje. Hii tutagoja hii kitu. Hapo sasa. Haya DJ sasa kuwa tayari. Tulete pastor, tulete mnabaki. Oh, twende DJ. Mmoja.
Ishia. Sasa tu niongee kidogo tu kuhusu Assistant Bishop. Ni kwa sababu wakati tulitaka kuanza kazi hii, kama vile mnajua, lazima kuwe na mikutano mingi hapa na pale, tunaleta plani hii na hii na hii. Kuna mahali moja nimekumbuka, na wacheni tu niwaambie ya kwamba tulifika mahali ambapo hatukuelewana kama ambapo tunataka kuanzisha. Lakini siku moja kama vile Bishop uliuliza kama kwamba mtu huwa tunatembelea mchungaji kumwambia yale tu tumeona. Mimi na sijaiambia mtu, lakini Assistant Bishop anajua na Mama Bishop anajua. Mimi na wenzangu Mama Lea tulitembelea Assistant Bishop na mama jioni moja, na tukaenda tukakaa pamoja, tukakula pamoja, tukakunywa chai pamoja, na tukawaambia kwamba itawezekana.
Amen.
Ni kweli, sijaiambia mtu, ni sasa ninasema, na so imewezekana.
Maana imewezekana.
Kwa hivyo tupigie Yesu makofi kwa sababu imewezekana. Amen, amen. Katika hii safari yote tulipoanza kama kanisa, Assistant Bishop hakuna wakati hata mmoja ametuacha. In fact, naweza sema ya kwamba the greater part ambayo imefanyika hapa ni yake. Tupige Yesu makofi mazuri. Na kwa sababu ya wakati, na kwa sababu mimi ni retired, na kwa sababu najua miaka 67 ni kidogo, silitosha, ni retire. Chairman nikamwachia chairman mdogo, na si anatosha, si anatosha. Isipokuwa leo vile bishop amekuwa akihubiri na kusema juu ya kushikilia assistant bishop, nikasikia kana kwamba nitarudi, lakini neno likaniambia kwamba hata ukiwa huko kando bado utaweza kuencourage, bado utaweza kufanya.
Amen.
Na kwa hivyo nitafanya na viongozi ambao wako, na tutaendelea kushikilia assistant bishop kwa kazi zote ambazo umempatia bishop.
Amen. Amen.
Tunashukuru sana hilo neno la siku ya leo ya kuhiahia na mambere na niliko nilike. Tumesikia na tumesikia, na Mungu atusaidie tushikilie assistant bishop wetu pamoja na mama, na tutaenda mbali.
Amen. Amen.
Amen. Na wanafunzi walioanza Yerusalemu. Ai, sisikiki. Tutaanza Yerusalemu kwa kanisa letu, viongozi mnasikia? Na tuendelee kwa section, na tuendelee kwa hiyo section nyingine ambayo iko karibu.
Amen.
Kwa hiyo kazi yote ambayo umetuambia tufanye.
Amen.
Nilipokuwa siku yangu ya kuretire, pia mama askofu kuna swali aliniuliza na ikanigusa sana sana. Sasa wewe unaenda na kifunguo hujanipatia. Sasa siku ya leo kifunguo iko kwa mfuko yangu ya nyumba, na ndio hii mnaiona, tushie kushangilia Mungu, tushangilia Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Ile kifunguo ambayo uliniambia ninaenda na sijakupatia ndio hii, na kwa sababu ya mafuta hii nitaipatia bishop, naye ndiye atakupatia.
Yeah.
Tusipigie makofi, tupige Yesu makofi.
Amen.
Tunapokabidhi bishop kifunguo hiki ili naye apatie assistant bishop.
Amen.
Assistant bishop hapa si kwako, ni kwa mama bishop. Ni kwa mama bishop.
Ni kwa mama.
So mama assistant bishop naye baada ya kufunguliwa, unajua nyumba, unajua ni ya nani.
Yeah.
So asante, karibu bishop, uendelee.
Haya, tumpe Baba Lea makofi mazuri. Ai, hiyo ndio makofi ya kupigia chairman kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kweli tunahitaji watu ambao wanaweza tu encourage. Sometimes si kwamba hatuna uwezo. Sometimes we just need people ambao wanatuambia una nguvu imebakia. Maana kuna wakati tuna mwanadamu yeyote anapungukiwanga. Na ukiona upungukiwangi ni kumaanisha hauna nguvu. Kama haupungukiwi ni kusema hauna kitu ya kupungukiwa. Lakini mwenye ni mwanadamu anapungukiwa. Na sometimes tunaona milima yenye tuko nayo and we need men and women ambao wanaweza tuambia inawezekana. Asante mzee.
Asante.
Na leo tunapokea baraka kutoka kwa kanisa hili kwa uongozi wa chairman aliyeanza kazi na ndugu yetu, na I am proud of you. Nyumba hii itampa Mungu utukufu. Yaani mtu akipita hapa isikike ni nyumba ya pasta, wale walidharauliwa ambao wanabeba jina la Mungu, Mungu huyo ambaye wanasimamia atatukuzwa na kila mtu. Na wakati Mungu anatukuzwa, baraka inashuka chini. Maana maandiko yanasema tukimuinua juu anavuta wengi. Hivyo ni kusema nazo baraka zinatujia. Na hivyo tunajua jambo hilo kwamba itawezekana. Jambo la pili, tukijumuika hapa pia ni encouragement kwa yule hana ploti, yule hajajenga, yule hajui hata mtoto atasoma namna gani, ya kwamba inawezekana. Na formula ya kufanya iwezekane hatuna, ni kutrust Mungu peke yake. Yaani wewe unafikiria sasa mwenye anaingia kwa hii nyumba ni mwenye alikuwa ameambiwa asioe mtu fulani. Sina maneno na mtu. Lakini sasa atalalanga juu kama ndege.
Amen.
So yuko Mungu mbinguni. Sasa wewe uko hapa na una feel you are nothing, you are useless. Hata labda kuna mtu alikwambia hivyo. Let us encourage you with this, ya kwamba inawezekana. Amen. Na kuja hapa tunataka kila mtu akuwe encouraged. Wakati tunataka kuombea nyumba hii, ambia Mungu asante, maana najua hata yangu inawezekana. Na hivyo wazee wenye wanataka kujengea familia zao nyumba, anzeni kwa imani. Sisi si watu ya macho, ni watu wa imani. Maana Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa imani. Asante. Hebu tubariki kwanza timu ambayo imefanya kazi hii. Kwa niaba ya wote viongozi, Baba leo utasimama hapa na chairman wa sasa, na kama kuna watu wako karibu. Wakati maono haya yalitokea, Bwana uliinua viongozi hawa kuongoza jeshi hili la matunda kufanya kazi hii.
Ndio Bwana. Ni kweli Bwana.
Mungu uliyewachagua leo, tuna utukufu kwa jina lako, maana tumeliona jengo nzuri la kifahari.
Amen.
Walipoanza Bwana, nilikuwepo hapa, msingi ukiwekwa na mtumishi wako askofu, na Baba, hakukuwa na chochote katika uwanja huu, hakukuwa na fedha, walikuwa na imani katika wewe. This team of leaders wakiongozwa na Baba Lea waliamini kwamba with you all things are possible. Nataka niwalete viongozi hawa kwa moyo wa kujitolea, wote waliowasikiliza na kutoa mali yao, nataka nitangaze baraka juu ya maisha yao. Wengine walitoa sacrifice, hawakuwa na kitu, kile kilikuwa kimebaki kama ile unga ndio waliotoa, ili furaha ya mtumishi wako itimie. Sasa maana furaha ya mtumishi wako imetimia, nawe timiza furaha ya mioyo yao, timiza furaha ya mioyo yao, kile wanachotamani wape katika jina la Bwana, kile wanachokulilia wape katika jina la Yesu. Isisemekane walitoa wakafilisika. Lipa deni ya kusimama na mtumishi wako. Sasa nimebariki kila mmoja aliyetoa fedha zake, aliyetoa maombi yake, katika jina la Baba la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Kabla Bishop hajafungua nyumba, nitauliza assistant ako na kitu anataka kusema na ni baraka, aseme kabla. Ni baraka sana. Karibu sana assistant.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Mengi ni yale ambayo nyingi sana, na nimeanza kuongezwa. Tafadhali leteni, nimeanza kuongezwa nyingi sana, nyingi sana, nyingi sana. Njoni tu wale ambaye anataka kutoa, tusaidie. Ile ungeniletea leta, ile ungeniletea leta, nisaidiwe kitabu mahali. Oh, asante, asante. Treasurer wetu yuko hapa. Treasurer wetu yuko hapa. Thank you very much. Asante.
Wakati kwa sababu pia walianza na kuna kitu kilianza hapa.
Mawe ya kwanza.
Mawe ya kwanza ilikuwa ni ya hiyo familia. Kwa Hivyo kama kuna maombi mengine tutaombea mama na watoto pamoja, hata ndugu yake nimemwona hapa Dongwa, inua tu mkono ukiwakilisha hiyo familia. Inua tu mkono baba. Baba Kim, asante. Barikiwe. So, umemaliza sasa. Oh, hutaki upitwe. Tunapoendelea kungoja Pastor Jose mwandishi wa section alete yake, kama uko pande hiyo na uko hujaleta, tuletee tu. Pastor Jose anataka yake hii ikibarikiwa ibarikiwe pamoja ya section.
Ya section.
Hapa.
Niweka hapa yote. Tuamini imefika.
No,
Thank you muno nĩ
Haya, kama umefika nyuma na hujajua kitu gani kinaendelea, ni kwamba ile zawadi ukiletea Assistant Bishop I may dedicate kwa hii sherehe ya saa hizi kwa Bishop. So uilete saa hizi, hakuna nafasi nyingine. Lakini hata pia kama ukisikia na kwa hiyo nafasi nyingine bado utaleta tu.
Haya, tuweke wimbo.
Wimbo sasa ni zawadi, ni section wanaleta zawadi zao.
Asanteni sana.
Mbarikiwe sana, mbarikiwe sana. Mbarikiwe section.
Amina. God bless you, section.
Amen. Asante.
Hebu tuombe. Kumbuka katika jina la Bwana, ninaomba hivi. Umempa mtumishi wako sasa mahali pa kukaa. Tunaomba sasa umpe manyumba mazuri ya biashara, ili Bwana hata katika uzee wake awe na mali katika jina la Bwana.
Yes.
Sasa mwezeshe kujenga magorofa yatakayoleta mapato kwake na kwa jamii yake katika jina la Bwana. Na maana ameshukuru na umesema tukishukuru, we qualify to ask for a new thing. Every new thing wanayohitaji waipokee katika jina la Bwana.